Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imesema itaendelea kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundisha nchini kwa kujenga miundombinu kwa shule za msingi na sekondari. Akifungua mafunzo hayo ya siku 3 yaliyohusisha walimu wakuu pamoja na maafisa mazingira kutoka mikoa ya Kanda ya Ziwa, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Adolfo Ndunguru akatoa maelekezo kwa wanafunzi hao. Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi wa elimu ya awali na msingi, Ofisi ya Rais ya TAMISEMI, Susan Nsu akabainisha lengo la mafunzo hayo.
Serikali imeanza kutekeleza mitaala ya elimu iliyoboreshwa inayosisitiza utolewaji wa elimu itakayomwezesha mwanafunzi kupata ujuzi ili aweze kujitegemea na kuliletea taifa maendeleo. Hivyo nawaelekeza mkaimarishe usimamizi wa ufundishaji na ujifunzaji kwa kuongeza ubunifu katika utatuzi wa changamoto za ujifunzaji kwa wanafunzi. Aidha, mtakuwa mnajua kuwa serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuboresha ufundishaji kupitia mpango wa mafunzo endelevu ya walimu MEWAKA katika ngazi ya shule na vituo vya walimu. Na waelekezeni kwa kushirikiana na wakurugenzi wenu kote nchini kuweka mazingira rafiki yatakayowezesha walimu wote kushiriki kikamilifu katika MEWAKA na kuwapa usaidizi unaohitajika.
Na kwa kuwa wakuu wa shule hawa walikuwa wakipokea fedha hizi bila weledi wowote, nini wanachopaswa kukifanya? Ofisi yako kwa makusudi mazima imeazimia kufanya mafunzo haya kwa walimu ambao watakwenda kutekeleza mradi huu kwa mwaka huu, na tunaamini changamoto tulizoziona katika utekelezaji awamu ya kwanza hatutaziona tena kwa awamu hii, kwa sababu washiriki wote wamejengewa uwezo kuhusu uzingatiaji wa miongozo ya ujenzi tumekuwa tukipeleka, lakini taratibu za manunuzi, na bahati nzuri tumewashirikisha wenzetu wa PPRA.
Matarajio yangu kwa shule yangu kwanza ni kutekeleza yale tuliyojifunza katika swala zima la ujenzi tangu tumefika mpaka leo, na yale tuliyojifunza yote Mungu atatusaidia, tutayatekeleza kwa usalama kabisa, na tunatazamia kutoa matokeo mazuri kabisa katika swala zima la ujenzi kwa mwaka 24/25.